Dash Cam zimekuwa zikinasa matukio mbalimbali. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio yaliyofanikiwa kunaswa na kamera hizo. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Enjoy. Tukio hili lilifanikiwa kunaswa na Dash Cam. Kulikuwa kuna vijana waliokuwa wanaendesha gari nyakati za usiku. Walipofika njiani wakakutana na mtu ambaye alikuwa anatembea katikati ya barabara, na ndipo mtu yule walipotaka kumgonga akapotea katika mazingira ya ajabu. Embu tazama utuambie. Vijana wale walidhani kuwa wamemgonga kijana yule. Walipogeuka nyuma hawakumuona kaelekea wapi. Vijana wale walijiuliza maswali mengi bila kupata majibu sahihi, na ndipo wakakumbuka katika gari lao kulikuwa kuna kamera ambayo ilikuwa ina rekodi, na ndipo wakachukua video ile wakaiposti katika mitandao ya kijamii. Video hii ilizua taharuki kwa kila mmoja alipoitazama, kwa sababu ilikuwa inawashtua wengi. Kwa nini mtu yule alikuwa anatembea peke yake nyakati zile za usiku wa manane, na iweje alipotea katika mazingira ya kutatanisha pindi gari lilipotaka kumgonga? Klipu hii ilionyesha kulikuwa kuna magari mengi ambayo yalikuwa yanapita barabarani, mengine yanakwenda na mengine yanarudi. Kwa bahati mbaya, kuna gari moja ambalo lilikuwa linatembea peke yake. Ghafla gari lile likapotea katika mazingira ya ajabu. Nafikiri utakuwa umeliona kama una macho kama ya kwetu. Hebu tazama hapo mwenyewe. Kijana huyu aliyeposti video hii alisema kwamba siku hiyo alienda kukagua CCTV kamera hapo nyumbani kwao aangalie imefanikiwa kunasa nini. Ghafla akashangaa kuona gari moja ambalo lilikuwa linatembea barabarani lilipotea katika mazingira ya ajabu. Alipoposti video hiyo, watu wengi walisema kwamba video hiyo imeonyesha kweli, na kuna wengine wakasema kwamba video hiyo imeeditiwa kabla hajaiposti. Sasa sijui na wewe unasemaje? Unafikiri imeeditiwa ama imetokea kweli? Tukio hili lilitokea huko Pakistan. Video hii ilifanikiwa kumnasa kijana mmoja ambaye alienda kuchota maji eneo hilo. Ghafla alipofika eneo lile alianza kufanya mambo ya ajabu. Alianza kugeuka kama kulikuwa kuna kitu anakiangalia, lakini kitu hicho kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Kijana yule ni kama kulikuwa kuna kitu ambacho alikuwa anapambana nacho, lakini kwenye CCTV kamera kilikuwa hakionekani. Cha kushangaza, baada ya muda mchache kijana yule akawa kama kaparalyze. Hatukujua kaparalyze ama kapagawa Ama ndo jini limemuingia. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba video ile imefanyiwa editing, yani imechezwa kwa mamovie, kuwa video hiyo ilikuwa imeshapangwa, na kuna baadhi ya watu wakasema kwamba video hiyo imetokea kweli. Nasi tunalipitisha hilo, tunasema kuwa video hiyo imetokea kweli kwa sababu kwa jinsi kijana yule alivyolala sio jambo la kawaida. CCTV kamera hii ilifanikiwa kumnasa binti mmoja ambaye alikuwa amebeba mizigo yake huku akiwa anaenda kwenye gari lake. Alipokaribia kufika kwenye gari lake akashangaa kupitwa na kitu ambacho kilikuwa kinakimbia kwa spidi ya ajabu, kisha magari yote yakawaka kwa pamoja. Hatukujua ni kiumbe wa namna gani. Hebu tuambie na wewe hapo kwenye comment unafikiri ni kiumbe wa aina gani huyo? Video hii ilipopostiwa ilizua taharuki kwa kila mmoja, kwa sababu sio jambo la kawaida kwa kiumbe yoyote kukimbia kwa spidi ya namna ile. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda kiumbe huyo ni UFO, yani wale viumbe wanaotoka katika sayari za mbali wasiojulikana. Na kuna wengine wakasema kwamba kiumbe huyo huenda labda ni Superman ambaye anaishi hapa hapa duniani, hajataka kujionyesha. Sasa sijui na wewe unasemaje? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usipitwe na matukio mapya tutakapo yaweka. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.